Mzee wa data, wekundu wa Msimbazi, Simba naweza kusema tayari wamefuzu 100% kuelekea makundi kule CAF Champions League, balaa lao wakilionyesha pale Eswatini. Mechi ijayo kwa Mkapa wanakuja kuimaliza shughuli, mzee wa data.
Kwanza hapo uliweke sawa. Sio kwamba 100%. Simba wametanguliza mguu kwenye hatua ya makundi kwa ushindi mnono wa mabao 3-0 ugenini, lakini sio kwamba imeshafuzu 100%.
Goli tatu ametanguliza mguu. Eswatini wanaweza kufanya maajabu, mzee wa data.
Sikia, wacha nikukumbushe. Yapo matokeo mengi ya mfano juu ya kwenye michuano hii ya CAF, timu inafanya vizuri sana ugenini ikiwa inajiamini kwamba tayari imeshafika pazuri, nyumbani inaenda kufanya tofauti. Wacha nikukumbushe tena kwa Simba hiyo hiyo. Msimu wa 2021-22 kama unakumbuka vizuri, Simba alikwenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Si unakumbuka vizuri? Botswana. Simba walishinda 2-0. Wakarudi kwa Mkapa ambako walihitajika wapate sare yoyote, walihitajika ushindi wowote. Nini kilichotokea? Ni kwamba mpaka mapumziko Simba wanaongoza 1-0. Kwa hiyo tayari walishakuwa wanaongoza 3-0. Kumbuka mechi ni dakika 180, kwa sababu kuna 90 za away za ugenini, 90 za nyumbani. Kwa hiyo dakika 90 ziliisha Simba wana 2-0, dakika 45 ziliisha Simba wana 1-0, ukichanganya 3-0 zimebaki dakika 45. Ni katika kipindi ambacho Jwaneng Galaxy ikiwa inafundishwa na kocha Ramoreboli, kama unakumbuka vizuri, kocha wa timu ya taifa ya Botswana hivi sasa, wakafunga mabao matatu baada ya wachezaji wake kina Wendell Rudath na wenzao kufunga mabao matatu yatokanayo na mipira ya kutenga. Kina Pasco Wawa, kina Aishi Manula waliteseka sana kwa mipira hiyo. Matokeo yake Jwaneng Galaxy wakashinda 3-1. Matokeo ya jumla yakawa 3-3. Kwa faida ya bao la ugenini, Simba walifunga mabao mawili Botswana, Jwaneng Galaxy walifunga mabao matatu kwa Mkapa. Jwaneng Galaxy wakaendelea wakaenda hatua ya makundi, Simba wakaangukia katika kombe la shirikisho. Ndio msimu ambao walikwenda mpaka robo finali kombe la shirikisho, wakatolewa kwa mikwaju ya penalty na Orlando Pirates. Wale Jwaneng Galaxy kuthibitisha kwamba walikuwa vibonde sana kulinganisha na uzito wa Simba, lakini kwa sababu ya kujiamini sana Simba wakatolewa. Ni kwamba kwenye hatua ya makundi walimaliza mkiani, watu walijipigia za kutosha tu. Huo ni mfano mmoja wapo. Bado haitoshi Babu Ali. Mfano mwingine ni Simba wenyewe miaka ya nyuma huko washawahi kucheza na timu inaitwa Mufulira Wanderers ya Zambia. Wakiwa kwao Dar es Salaam, Simba walifungwa 4-0. Kwa hiyo ikaonekana kana kwamba mechi imeshaisha. Lakini walipokwenda ugenini Simba wakapindua meza kibabe, wakashinda 5-0, wakasonga mbele. Sasa katika mazingira kama hayo, wakati mechi haijachezwa, unaweza kuzungumza kwamba nafasi ni kubwa, lakini sio 100%, kwa sababu kuongoza 3-0 maana yake hakukufanyi wewe ujiachie kwamba ndo tayari ushafuzu. Kwa rekodi hizi zilizotoka kukupa, na mifano iko mingi, sijakupa hapo mfano wa PSG na Barcelona, nimekutajia mifano inahusu Simba yenyewe. Kwa lugha nyingine ni kwamba tuweke vizuri ulichokisema. Simba ushindi wa 3-0 unawafanya wametanguliza mguu, wana asilimia kubwa, pengine zaidi ya 90% kusonga mbele kwa hatua ya makundi. Sasa swali lako la msingi kwamba nini wafanye? Cha kufanya kwanza, kwa ushauri wangu, kwa maoni yangu, ni kwamba waendelee kuonyesha nidhamu ya mchezo kama walioonyesha katika mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Unajua chini ya meneja Dimitar Pantev, Pirata tu ndio wanavyotania.
Pila tatu.
Katika mechi hii watu ni rahisi kuona Simba ameshinda 3-0. Ni rahisi kuona Simba wamedominate sana mchezo. Ni rahisi kuona Simba wamecheza kwa kiasi kikubwa kwenye nusu ya pili ya uwanja, kwa maana eneo la Nsingizini Hotspurs. Ni rahisi kusahau kwamba Simba walicheza kinidhamu sana katika mechi hii. Nitakwambia nidhamu ni kivipi. Ukiangalia setup ya Simba wakati inaanza kikosi chake, waliunda kikosi chao baada ya golikipa. Walikuwa na walinzi wanne, wakawa na kiungo mmoja wa kiasili wa ukabaji, alafu wakawa na viungo wanne, alafu wakawa na mshambuliaji mmoja. Huyu mmoja wa ukabaji pale hakuwa mwingine, alikuwa ni Nabi Kamara, kwa sababu Nabi ndo mwenye asili ya kiulinzi, alikuwepo katika eneo lile. Waliobaki wote ni offensive players, ni washambuliaji. Sasa mwingine atasema unasemaje wamewaheshimu, alafu kiungo mwenye asili ya kulinda ni mmoja, waliobaki wote, yani kwa maana wale waliokuwepo mbele wanne na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa Selemani Mwalimu. Hawa wengine wote wana asili ya ushambuliaji, Joshua Budo Mutale, Neo Maema ndo aloanza, Jasha Ua, Elie Mpanzu Kibisawala. Ni kwamba alitaka kuhakikisha, kwa sababu Nsingizini Hotspurs kwa namna setup yao ilivyo ilikuwa ni 4-4-2, walivyoona walivyocheza dhidi ya Simba Bora mpaka wakashinda 1-0 na mechi kwenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, wao wakashinda 4-2 na kufika raundi hii. Alichofanya Dimitar Pantev ni Ni kuhakikisha wasipumue kule kwao, wasipate nafasi ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unawarundikia watu wenye asili ya kushambulia shambulia, halafu wana kasi. Lakini wakati huo hapa kati huyu Nabi Kamara ambaye ni kiungo ukabaji, wanaposhambuliwa kama wakati huo Mligo amepanda, Wilson Nangu ambaye ni left footer, Mligo ndio ipo kushoto, Nabi ni left footer, Nabi anachukua nafasi ya Wilson Nangu, Wilson Nangu anaenda kwa Mligo, kunakuwa na rotation, wanakuwa na idadi sahihi. Lakini sio hilo tu, wale ambao walionekana wao ni wa kushambulia shambulia sana, sio wazuri kwenye kuzuia. Kwenye mechi hii walikuwa na nidhamu ya hali ya juu kutekeleza mpango kazi wa meneja Dimitar Pantev, kwa sababu yule Neo Maema ambaye watu walikuwa kama hana kasi akimbia, alikuwa anakimbia sana. Joshua Budo Mutale alikuwa anashuka sana na wakienda mbele anakuwa kama Iniesta namna anavyogawa mipira. Lakini Jean Shaua alikuwa anashuka sana. Mpanzu ambaye amezoeleka yeye ni mtu wa mibio, akipata mpira na kukimbia kuwafuata wapinzani. Kwenye mechi ya kufanya hivyo sana sana sana, alifanya kazi kubwa ya kumpini mchezaji nambari 24 mgongoni anaitwa Nkosingiphile Shongwe. Sasa hapa ndo nidhamu yenyewe inakuja pia. Huyu Shongwe yeye ni beki mbili, lakini kwa Nsingizini huyu ndio Kapombe, tunaweza kusema aina ya uchezaji wake. Muda mwingi uko juu, muda mwingi ni kama winga na anaingia ndani, na ndio maana mechi dhidi ya Simba Bora hilo bao pekee alifunga yeye. Katika wachezaji nyota wa kuwapa matokeo Nsingizini Hotspurs ni pamoja na huyu beki mbili Nkosingiphile Shongwe ambaye pia ni tegemeo katika timu ya taifa ya Eswatini. Sasa Simba kwa sababu wanaheshimu, waliwasoma wakaona namna gani ya kudhibiti wachezaji wa wakali wakati wao wakitafuta nafasi za kufunga. Ndipo unapoona Mpanzu majukumu yake. Mwingine anaweza kashangaa Mpanzu dakika 90 sijamuelewa. Mpanzu alikuwa na kazi maalumu, yule Nkosingiphile asiende kumsumbua Mligo ule upande wa kulia wa Nsingizini, upande wa kushoto wa Simba katika kuzuia. Sasa ukishamshika yeye, halafu unamshika mwamba mmoja anaitwa Sizwe Kumalo, ni kiungo pale kati ambaye yeye ni kiungo bora katika ligi kuu ya Eswatini msimu wa 2024-2025. Maana yake Nsingizini kwa kiasi kikubwa umewamaliza. Na kile kitendo alichofanya kucheza muda mwingi katika eneo lao, tunasema to make them play under the coach, kuwafanya wasipumue. Yaani kama vile umeenda mwafunika na blanketi, wasianzishe mashambulizi, wasianzishe ujenzi wa shambulizi katika eneo lao. Simba ikawa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza wako kule juu kwa wingi sana, huku wanakimbia sana kina Neo Maema, kina Joshua Budo Mutale, kina Jean Shaua, kina Mpanzu, lakini pia Nabi Kamara akiwa anapanda kidogo anaishia karibu na kati ya mstari wa uwanja ili waendelee kuwa salama. Kwa hiyo Simba walikuwa wanashambulia sana, lakini wakati huo huo wako salama kwa sababu Rushine De Reuck alikuwa akicheza vyema sana na Wilson Nangu, Kapombe, Anthony Mligo wakishirikiana na kipa Yakubu Suleiman. Ikawa Nsingizini mipira yao inafika michache na ikifika hatari ziko chache. Lakini heshima zaidi ya Dimitar Pantev na Simba kwa ujumla, mpaka mapumziko wanaongoza kwa bao moja lililofungwa na Wilson Nangu, mpira wa kutenga kona ya Neo Maema, si ndio? Unajua alifanyaje kipindi cha pili? Haikutosha, anaongoza 1-0, yuko ugenini. Alikuwa ameanza na kiungo mmoja ukabaji ambaye ni Nabi, akiwa tayari ameshawachosha chosha pale kina Sizwe Kumalo, akina Kingsley Kwaki, kina Kwake Twala. Alichofanya akabadilisha system, akaongeza kiungo mwingine. Ni baada ya kuwatoa, kamtoa Maema, kamtoa Joshua Budo Mutale, kamtoa Jean Shaua, akamuingiza Kagoma, kaja kuungana na Nabi. Kwa hiyo sasa anaongoza 1-0, kaongeza viungo sasa pale kati wako wawili, yupo na Nabi, yani Yusuf Kagoma. Nangu alikuja kutoka kwa sababu alikuwa na knock, akaingia Chamou Karaboue. Chamou Karaboue akaendelea kucheza vizuri kama Nangu katika kushirikiana na Rushine De Reuck kuhakikisha anakuwa salama. Lakini baada ya kuwatoa Neo Maema, kamtoa Joshua Budo Mutale, kamtoa Jean Shaua, wakaingia nimekwambia Kagoma. Lakini alikuwa tayari ameshaanza kumtoa Selemani Mwalimu, akamuingiza Jonathan Sowah, kwa sababu Selemani Mwalimu mawasiliano katika kupata mpira kutoka eneo la kati kuelekea lango la Nsingizini kidogo kulionekana kama kuna shida ya connection. Alipoingia Jonathan Sowah akawa yeye anacheza sio tu kati, aenda kulia, anaenda kushoto, na mara nyingi anaenda pia na kulia kule ambako anashirikiana na Kapombe, ingawa yeye ni central striker, mshambuliaji pale katikati. Lakini waliingia pia pamoja na Kibu Dennis Prosper, aliingia Morris Abraham. Nini kikatokea? Simba ikawa inafika kwa kasi zaidi sasa. Simba pale kati, japo zile purukushani kidogo zilikuwa zinafanywa na kina Sizwe Kumalo, zikaenda kumalizwa sasa na ujio wa Kagoma. Lakini bado nidhamu iliendelea kadri wachezaji walivyokuwa wakipata mpira. Morris Abraham katika bao moja hapo, kama unakumbuka vizuri, alipata mpira kutoka kwa Nabi kwa kisigino, ambaye Nabi alipata kwa Kagoma. Alimlamba mtu chenga hapa, nakumbushia kwa sababu wote tulishuhudia.
Kama sio kuwaheshimu kwa maelekezo ya Dimitar Pantev, palikuwa wazi mbele. Morris Abraham ni mzuri katika kudribble mpira. Angetaka kuchomoka na mpira kwa sababu angenogewa ashampiga mtu chenga, lakini kwa sababu ya nidhamu alionayo akamuona Kibu Dennis Prosper yuko kwenye nafasi nzuri, hakuchelewa, alipiga pasi moja ndefu, Kibu Dennis akafunga lile bao tunakumbuka la Messi style, kwa maana kwamba alikuwa ameulobu kidogo mpira. Hii yote ni sehemu ya nidhamu. Nidhamu ni kuulize wewe na watazamaji wako, mara ngapi ulimuona Mpanzu zile staili zake za kukimbia jaribu kupiga shuti? Alifanya mara chache sana, kwa sababu nidhamu ya mwalimu kuelekea mechi na Nsingizini kule Eswatini, Mpanzu kazi kubwa ilikuwa ni pamoja kuhakikisha Nkosingiphile Shongwe asilete madhara kwenye upande ule. Kwa aliendelea kucheza hivyo kwa dakika zote 90, kiasi kwamba kwa mwingine asifahamu vizuri anaweza akawa anashangaa mwalimu kwa nini anamwacha Mpanzu wakati haoni madhara yake yale aliyoyazoea. Ni kwa sababu alikuwa na kazi maalumu aliyokuwa anaitekeleza kwa 100%. Mipira ya 50 kwa 50 Simba wamo. Sawa. Mpaka mapumziko, licha ya kwamba Simba cheza hii yote ulitarajia labda timu usioheshimu na miliki sana. Hapana, Simba umiliki wa mpira ulikuwa 52% tu, wakati Nsingizini ilikuwa 48%. Mashuti yote wamepiga 7-7, lakini ya Simba 7, mawili yamelenga shabaha, wakati Nsingizini walikuwa wamepiga mashuti 7 wakiwa hawako katika comfortable position, kwenye nafasi nzuri ya kumjaribu Yakub Suleiman. Kwa hiyo mashuti yote waliopiga ni ya kutoka nje, ni kwa sababu ya Simba walivyokuwa wanacheza kwa nidhamu kuelekea mechi hii. Kwa sababu kuheshimu mtu haimaanishi kwamba wewe ndo ubaki tu nyuma ya baki na mpira. La hasha. Unaweza kuwa unaenda kwake. Heshima ni pamoja na majukumu ya mchezaji mmoja mmoja katika mechi husika. Sasa kwenye mechi hii kwa Mkapa, ushauri ni kwamba Simba waendeleze ile heshima, nidhamu kubwa walioicheza kwa kutekeleza mipango kazi ya Dimitar Pantev katika mechi dhidi ya Nsingizini kwa Mkapa. Wasichukulie kwamba mechi ishaisha. Hiyo ibaki kwa mashabiki wao, mechi ile ndio kwanza inaanza. Kama Nkosingiphile alidhibitiwa na Mpanzu, basi aendelee kudhibitiwa kwa namna yoyote, iwe kwa Mpanzu au mtu yoyote, lakini asilete madhara, kwa sababu huyu mchezaji amekuwa na madhara makubwa pale kati. Akina Sizwe Kumalo waendelee kudhibitiwa kadri mwalimu Dimitar atakavyoona, alimradi wachezaji wake watekeleze vyema mpango kazi wake kama alivyofanya kwa vipindi viwili tofauti. Alianza Nabi kati, baadaye kukawa na Nabi na Kagoma kuhakikisha anakuwa salama. Lakini nikuulize, Kagoma uliona alicheza faulo ngapi? Ndo nidhamu ile, hakuna kugonga gonga ovyo, cheza kwa mpango kazi wa mwalimu. Lakini mwisho wa siku Simba walipata ushindi wa 3-0. Basi kwenye mechi hii wana nafasi kubwa mno ya kusonga mbele, kwa sababu sare yoyote wanasonga mbele, ushindi wowote wanasonga mbele, kipigo chochote kisichovuka mabao mawili wanakwenda mbele. Yani wafungwe 1-0 sawa, wakipigwa 2-0 sawa, wakipigwa 2-1 sawa, wakipigwa 3-1 sawa. Kwa matarajio ya wanasimba, ya Watanzania, ni kuona Simba ikinogesha kufuzu kwao kwa hatua ya makundi. Ikishinda itakuwa vizuri zaidi, lakini alimradi mwisho wa siku yawe ni matokeo ya kuwawezesha waende hatua ya makundi, jambo ambalo Simba wataendeleza rekodi yao kuwa klabu kutoka Tanzania misimu mfululizo zaidi ya mitano iwe na kwenda walau hatua ya makundi michuano ya CAF, yani ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, kwa sababu tunakumbuka kuanzia 2018-19 wakati ambao Simba uwekezaji umekuwa mkubwa zaidi chini ya rais wao wa heshima, nazungumzia Mo Dewji. Simba misimu yote inaposhiriki michuano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, break ya kwanza huwa ni robo finali, ukiondoa msimu wa 2019 2020 pale walipotolewa mapema na UD Songo. Misimu mingine yote 18 19 walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, walitolewa kwa jumla mabao 4-1 na TP Mazembe. Tunakumbuka ilikuwa bila bila Dar es Salaam, wakafungwa 4-1 kule Lubumbashi Kongo. Msimu wa 19 20 ndio huo unaosema walitolewa na UD Songo. 20 21 Simba walifika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo walitolewa na Kaizer Chiefs wakifungwa 4-0 Afrika Kusini, Dar es Salaam wakishinda 3-0. 21 22 Simba baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy kwenye ligi ya mabingwa walikwenda kombe la shirikisho, wakaenda mpaka robo finali, wakatolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty baada ya ushindi 1-0 Dar es Salaam, wakifungwa 1-0 kule Afrika Kusini. 22 23 walikwenda mpaka robo finali, walitolewa na Wydad wakishinda 1-0 kwa Mkapa, wakifungwa 1-0 Mohamed wa tano kule Morocco, matokeo ya jumla 1-1, penalty azina mwenyewe, wakatolewa. 23 24 walikwenda mpaka robo finali, wakatolewa na Al Ahly wakifungwa 1-0 kwa Mkapa, wakafungwa 2-0 kule nchini Misri. 24 25 kombe la shirikisho wakafika fainali ambapo Morocco alifungwa 2-0 na RS Berkane, wana fainali wenzao. Alafu kwenye mechi ya nyumbani New Amaan Complex Zanzibar, Wakatoka sare ya 1-1, wakawa RS Berkane mabingwa kwa ushindi wa jumla 3-1. Sasa msimu huu matarajio ni kwamba Simba itaendeleza hii kawaida yake ya kwamba kwenye michuano ya CAF wao ni wazee wa hizi kazi, wameshazoea. Break ya kwanza ni robo finali. Safari hii matarajio ni kuona wakienda mbali zaidi, maana tayari Dimitar Pantev ameonyesha kwamba cheza yake hii ya heshima dhidi ya Nsingizini alafu akashinda 3-0. Ni dhahiri kwamba kwa Mkapa akiendeleza kile walichokifanya kule Eswatini, hasa kuheshimu hawa Nsingizini Hotspurs chini ya kocha wao Mandla David Kogi, ili mwisho wa siku wapate matokeo chanya na kuendeleza rekodi yao ya walau kufika hatua ya makundi na kwenda walau robo finali, na ikibidi sasa waende mbali zaidi, kwa sababu wanao wachezaji wenye ubora huo, wanao kocha alionyesha uwezo mkubwa wa kucheza mechi za CAF ugenini, na hivyo wana kila sababu ya kufika mbali zaidi. Cha msingi, mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, wa Tanzania kwa ujumla, wajitokeze kwa wingi, kwa wingi sana kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam ili kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao, wao wakiwa kama mchezaji wa 12. Wawaache akina Mpanzu, wawaache akina Morris Abraham, Jonathan Sowah, akina Rushine The Rock, akina Yakubu Suleiman, Kapombe, kina Wilson Nangu, Anthony Mligo, watekeleze majukumu yao pale katikati ya uwanja, lakini wao waujaze uwanja kuwashangilia Simba muda wote, na ikibidi kuwazomea Nsingizini Hotspurs wakiwa uwanjani ili washindwe kutekeleza vyema mipango ya kocha wao Mandla David Kogi, na hatimaye Simba isonge mbele, iingie hatua ya makundi, ambapo kwa taarifa tu Babu Ali na watazamaji wako, Simba ikimalizia mkia vizuri baada ya kumla ng'ombe mzima kasoro mkia katika mechi ya marudiano, maana yake itaingia hatua ya makundi. Ikiingia hatua ya makundi kwa taratibu za CAF, ukiingia tu makundi ya ligi ya mabingwa kabla hata mechi kuchezwa, maana una uhakika wa pointi 1, kwa sababu timu inayomaliza mkiani kwenye makundi kwenye CAF ligi ya mabingwa inapata pointi 1. Kwa msimu huu tunazidisha mara 5, maana yake Simba itakuwa na ongezeko la pointi 5 kwenye kibindo chake cha points kwenye viwango vya ubora vya CAF. Pointi 5 hivi sasa Simba wana pointi 33. Ukiongeza 5 inakuwa na pointi 38. Kwenye orodha ya viwango vya ubora Simba hivi sasa ni ya 6 ikiwa na pointi 33, sawa na Pyramids ambayo nayo ina pointi 33. Mbele yao baada ya Pyramids wanaofuatia wapo pale wanaopatikana ni RS Berkane ambao wana pointi 37, alafu kuna Esperance de Tunis wana pointi 38, alafu kuna Mamelodi wana pointi 43, alafu kuna klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika ambao ni Al Ahly wana pointi 51. Sasa Simba akipata pointi 5 wanakuwa na pointi 38 ambazo ni sawa na Esperance de Tunis, klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Sasa yenyewe kazi yake ni kuvuna hizi pointi, au wengine juu yake wakishinda na wao wataongeza pointi, lakini kila mmoja acheze mechi zake, akusanye pointi zake, alafu unaangalia hatima ya wengine ili waendelee kujihakikishia kuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika na kuifanya ligi kuu Tanzania bara iendelee kuwa miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika. Simba lazima waungwe mkono, sio tunaona Simba bali na Watanzania, na uungwaji mkono ni huu wa kwenda uwanjani kuwashangilia mwanzo mwisho. Wale wasioweza kufika uwanjani, basi dua, sala na maombi ni muhimu kwa wekundu wa Msimbazi ili wapate matokeo mazuri ya kwenda katika hatua ya makundi.
Matokeo haya ya Simba ligi ya mabingwa yanaonyesha taswira gani?
No, we mkorofi. Mapema hivi nauliza taswira hii, ni raundi ya pili shekhe. Anyway, wanaashiria kwamba wao ni sehemu ya zile klabu ambazo wanaweza kujinasibu kwamba wao ni katika mpira wa miguu barani Afrika ni miongoni mwa wale lidude likubwa. Ndio, nasema hivyo kwa sababu klabu ambazo zinashiriki michuano ya klabu ya CAF, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, hatua hizi huwa hazibabaishwi babaishwi. Fanya utakavyo, lakini wao watasonga mbele. Yaani iwe kwa faida ya bao la ugenini, iwe kwa kukufunga, wao watakwenda tu mbele. Sasa Simba kuanzia 2018-19 kwenye michi hizi za raundi za awali kuwania kufuzu hatua ya makundi waliwahi kukwama mara moja tu, ambayo ni 2019 2020. Misimu mingine yote Simba hizi sio shida zao katika hatua hizi. Sasa na msimu huu wameonyesha dalili hiyo, sio 100%, lakini ushindi wa mabao 3-0, manake Simba ni kana kwamba wameshatanguliza mguu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye mechi ya marudiano kwa Mkapa tarehe 26 watahitajika kupata ushindi wowote wasonge mbele kwa sababu tu ya akiba hiyo ya ushindi mnono mabao 3-0 ugenini.